Neno letu leo linasema imani yako itakuponya. Kuna watu wakiitazama biashara yako wanadharau, wanasubiri uwaachie eneo, maana wanajua biashara yako inaenda kufa mwezi tu ujao hapo. Wapo watu wakitazama huduma yako hawaoni dira, wanajua utakimbia tu mji, utaacha huduma. Lakini leo Mungu anasema imani yako itakuponya. Watu wengine hawaelewi tunaposema imani yako itakuponya, maanake nini? Sio imani ya kujiamini au sio imani ya kutegemea chochote tu, hata nguvu za giza. No, tunazungumzia imani yako kwa Mungu, kwa sababu Mungu ndiye aliyekuweka duniani ufanye hicho unachokifanya. Mwenye hatima ya maisha yako ni Mungu, aliyeweka ndoto na maono ndani yako ni Mungu. Kwa tunaposema imani yako imekuponya ni kwa sababu tunaiconnect na aliyekuumba. Imani ni kitu chenye nguvu kushinda roho zote za kukatisha tamaa ambazo unazisikia au ambazo zinakushawishi. Fikiri yule mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12. Hakuruhusiwa hata kuchangamana na watu, ilikuwa ni najisi kumgusa au hata kukaa naye karibu. Lakini katikati ya watu wengi alipenya hadi akamfikia Yesu, akagusa pindo la vazi lake. Hii ndio imani, inakuchukua hatua, inafanya zaidi ya vitu vilivyo, zaidi ya changamoto zinazokuzunguka. Kwa hiyo uponyaji wake ulitegemea imani yake, maana hakuna mtu ambaye angeruhusiwa kumshika mkono ili ampeleke kwa Yesu, na watu wangemuona wangempiga mawe. Kuna nyakati sio lazima mtu akushike mkono, unajikokota mwenyewe hadi unafikia kwenye hatima yako. Ukisubiri mtu akuombee, unaweza kuchelewa kupona. Ukisubiri mtu akuchangie pesa, unaweza kuchelewa kuanza safari yako. Jikongoje mwenyewe. Chukua responsibility kwa ajili ya maisha yako. Raise your faith. Inua kiwango cha imani yako. Hata kama ni taratibu, pambana. Ongeza imani yako. Siku zote imani bila matendo imekufa. Imani inakuwa ndani ya moyo wa mtu. Sasa ili izae, lazima uingize kwenye matendo. Imani yako itaachilia nguvu za Mungu eneo unalotaka Mungu aonekane. Kumbuka Pastor Benny aliwahi kusema kuamini uponyaji wa Mungu ni rahisi kama unavyoamini kwamba umeokoka. Kwa hiyo kupokea muujiza wa uponyaji ni rahisi kama kupokea wokovu. Leo sina maneno mengi. Na kutia moyo mtu wa Mungu. Mungu amekupa kipawa cha imani. Kitumie kutenda makuu. Kitumie kupokea baraka za Mungu. Kitumie kuvuka changamoto ulizo nazo, ukijua kwamba kwa imani tunatenda makuu, kwa imani tunapokea miujiza. Imani yako itakuvusha hapo ulipo. Imani yako itakuponya.